Wanaharakati wa matembezi ya matumaini almaarufu Walk of Hope hii leo walikamilisha matembezi hayo, na kwa mujibu wa wanaharakati hao, matembezi hayo yalitarajiwa kusukuma serikali kuimarisha amani katika eneo hilo la kaskazini mwa Kenya.
Ni kundi la watu waliojitolea kutembea zaidi ya kilomita 800 kutoka Garissa hadi mpaka wa Kenya na Somalia kwenye kituo maarufu cha Border Point 1 katika kaunti ya Mandera. Lengo la matembezi haya ni kuitaka serikali kusikiliza kilio cha wakazi wa eneo la kaskazini ya taifa, huku swala la ukosefu wa usalama, ukosefu wa walimu na miundo msingi duni likipewa kipaumbele. Kundi hili lilikuwa likitembea ili kubadili mustakabali wa eneo la kaskazini mashariki.
And the people of northern Kenya, we've been called the land of nothing except problems. I think now it's time to call ourselves nothing except possibilities. We have faith in our future. We'll have power in our present from tomorrow. Thank you.
Baada ya safari ya mwezi mmoja na siku kadhaa, hatimaye wanaharakati hao wamefika Mandera na kukaribishwa na mamia ya wakazi. Ni safari ambayo imekuwa na changamoto sihaba, hasa kwa matembezi yaliyosadifiana na mifungo wa mwezi tukufu wa Ramadhani. Safari hii iliyoanza mapema mwezi Juni imewachukua wanaharakati hawa zaidi ya siku 36, na licha ya changamoto walizopitia, wanaamini kwamba itabadilisha taswira na fikra za wakazi wa eneo hili la kaskazini ya nchi.
This is not just a walk that ends here, it is just to amplify the importance of peace and unity and how to we live in harmony.
Anthony Kivuva ni mhudumu wa kipekee wa afya anayewasaidia wanaharakati hawa hata baada ya Wakenya wasio na asili ya eneo hili kukimbilia usalama wao. Sasa anaamini yeye pia ni mmoja wa wanaharakati hawa.
Since I started working in Northeastern Wajir, it has been good.
Huduma za afya na elimu katika eneo hili zimeathirika vibaya baada ya wahudumu wa afya na walimu kukimbilia usalama wao kufuatia mashambulizi yaliyowalenga Wakenya wasio na asili ya hapa. Mashambulizi mabaya zaidi yalikuwa mwezi Disemba mwaka jana, wakati watu 36 waliuawa kwenye timbo ya Koromoi hapa Mandera. Wiki chache baadaye watu 28 kuuawa kwenye basi la kutoka hapa kuelekea Nairobi.
Hayawi hayawi hatimaye huwa ni safari ambayo itaingia katika kitabu ya kumbukumbu hadi siku za halafu. Japo imefika kelele, maudhui yake yatajengeka kwa mioyo ya wengi na kuunda mabadiliko mapya. Faisal Abdurrahman, KTN, katika mpaka wa Kenya na Somalia, kaunti ya Mandera.